Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anatakiwa kuwa mtu ambaye ataunganisha watu kama alivyo Mama Samia anavyofanya. Awe na hulka zile za Mama Samia, hulka za upendo, hulka za kutokujali makundi. Unajua kila chama kina makundi. Kwa hiyo ili chama kiwe imara ni kile chama ambacho kina viongozi ambao wanaunganisha makundi yote bila kujali. Kwa hiyo mimi matarajio yangu au matamanio yangu, natamani sana apatikane makamu mwenyekiti ambaye ataendana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ukisema makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi unaongelea mtu mkubwa sana. Kumbuka mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo makamu wake ni mtu muhimu sana. Ni mtu ambaye, kwa sababu unajua serikali inafanya kazi chini ya ilani ya chama. Kwa hiyo chama kina nguvu kuliko serikali. Kwa hiyo ukipata makamu mwenyekiti mzuri, maana yake tafasiri yake ni kwamba unapata serikali nzuri, serikali imara, serikali sikivu, kwa sababu itatii maagizo ya chama. Sasa kama inatii maagizo ya chama yanatoka kwa mtu ambaye ana mlengo mzuri, maana yake ni kwamba nchi inaenda mbele. Unajua nchi yetu kiuhalisia, tukubali au tukatae, nchi yetu tofauti sana na nchi nyingi. Nchi yetu imejengwa kwenye misingi ya Chama cha Mapinduzi. Wewe nenda chini deep kabisa kwenye nchi yetu utakutana na Chama cha Mapinduzi. Yaani huwezi kukwepa Chama cha Mapinduzi. Mashabiki wanajua kwamba kuna vipindi kama hivi vipo. Wanajua kuna vipindi kama hivi vipo. Kwa hiyo kama hichi kipindi kipo, ni lazima kiwepo. Kwa hiyo mimi siamini kama kuna shabiki utamgawa kwa sababu ya kitu ambacho mimi nakiona ni sawa. Kwa sababu hata nikisupport mtu mwingine, kuna wengine pia wataona ni sawa. Na ndio maana hata dini zipo, lakini lazima uwe na dini. Huwezi kusema sitakuwa na dini kwa sababu nitawagawa watu fulani. Kwa hiyo mimi siamini sana katika hilo. Mimi ninachoamini ni kwamba tunajaribu kuunga mkono juhudi nzuri zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita. Ndio tunachokifanya hapa. Mimi mpaka sasa sijaamua kama nitachukua fomu. Unajua swala la kuchukua fomu ni swala la kujipanga kisaikolojia. Uchaguzi ni mchakato, sio tukio kwamba sasa kwa sababu nimejisikia nimeshiba zangu niende nikachukue fomu nigombee. Kwa hiyo mimi ninadhani ikifika muda huo nikaona ninawiwa kuwa hivyo au ninawiwa kufanya hivyo, nitawaambia, nitawatangazia ndugu zangu kwamba sasa tumeingia huku, tunaomba pia wananchi au mashabiki zetu watuunge mkono kwenye upande wa pili.